Na sasa tugeukie masaibu yaliyoko katika kaunti ambapo magavana sasa wanalalamikia uhaba mkubwa wa pesa kwenye kaunti baada ya serikali kuu kuchelewa kutuma zaidi ya shilingi bilioni 60 kuendesha shughuli zao. Huku baadhi ya kaunti zikishindwa kuwalipa wafanyikazi wake, wengine wamelazimika kuchukua mikopo benki ili kuendesha shughuli. Crispin Otieno anaarifu.
Hali ya wasiwasi imewaingia magavana wengi nchini wanaosema wanazidi kulemewa mzigo wa kuwalipa wafanyikazi wao. Hii ni kufuatia kuchelewa kutumwa kwa fedha za usimamizi wa serikali za kaunti kwa wakati ufaao. Wizara ya Fedha ingali kutuma shilingi bilioni 63 kwa serikali za kaunti. Katika kaunti ya Nyamira, wafanyikazi wanadai kuwa hawajalipwa kwa mwezi wa pili sasa. Ni kufuatia hali hii ambapo naibu mwenyekiti wa muungano wa magavana na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga anasema mambo yanazidi kuyumba kaunti.
As we are speaking today, we have just received the August disbursement last week. That will tell you that now, being the 31st of December, we are already owed another 2 months. This has really negatively impacted on counties. As we are speaking, the government owes us about 63.59 billion.
Baadhi ya magavana sasa wakilazimika kuchukua mikopo ya dharura benki ili kujipiga jeki.
I want to say for my case, many counties would have not paid. For my case, we have, through the pending bills, I want to state clearly that I saved so much, close to 1 billion. Much of that money was to be paid for air project.
We would want to continually urge the CS, John Mbadi, to kindly release the payments of the remaining months.
Katika kaunti ya Makueni, Gavana Mutula Kilonzo Jr. anasema hali hiyo inasababisha wasambazaji bidhaa kufanya mgomo baridi, kwani kwa miezi 4 hawajapata fedha.
For the first time since devolution ianze Kenya, tumefika karibu miezi 4 bila kupata pesa. And wale ambao ni suppliers wetu are losing confidence in counties. Tukiwaambia watu supply, wanashangaa watalipwa lini.
Katika kaunti ya Kericho, imelazimu kaunti kusaini mkataba na benki mbalimbali ili kuzuia kukwama kwa shughuli. Crispin Otieno, Runinga.